Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, Jumamosi ya juma la pili la Pasaka, kanisa linapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20, na dhamira yetu ni utume wetu sote kama wamisionari. Karibu tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawalika tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo kanisa linapofanya sherehe ya Mtakatifu Marko Mwinjili, ambaye alikuwa ni binamu yake Mtakatifu Barnaba, alifuatana na Mtume Paulo katika safari ya kwanza ya kueneza Ukristo na baadaye akafuatana naye hadi Roma, Italia. Alikuwa mwanafunzi wa Petro, akayaandika mafundisho ya huyo mtume katika Injili yake. Inasemekana kuwa alianzisha kanisa la Alexandria huko Misri. Wapendwa, katika sehemu ya Injili tuliyoisoma tunamuona Yesu akiwatuma wale 11 kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili. Kutoka katika sehemu hii ya Injili tunapata picha ya wajibu wa kanisa ulio wajibu wa kila Mkristo pia. Wajibu huo ni umisionari. Mwinjili Marko anaamini kwamba umisionari wetu kama kanisa hujumuisha mambo kadha. Baadhi ya hayo mambo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kanisa lina wajibu wa kuihubiri Injili. Hili ni jukumu la kanisa zima, na kwa namna ya pekee ni jukumu la kila Mkristo kuitangaza habari njema iletayo wokovu kwa wale ambao hawajahubiriwa bado. Kumbe kila mmoja wetu anao wajibu kuwa chombo cha uinjilishaji kwa maneno na kwa matendo yake. Pili, kanisa lina wajibu wa kufanya uponyaji. Jambo hili ni uhalisia tunaoshuhudia daima katika maisha ya kila siku ya kanisa. Ukristo hujihusisha na ustawi wa watu kiroho na kimwili. Kwa upande wa mwili, kanisa limekuwa mshiriki mkubwa katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama vile ujenzi na usimamizi wa miundombinu ya maji, umeme, mashule, huduma za afya, miongoni mwa mengine mengi. Kwa upande wa roho, kanisa huwalisha na kuwaimarisha waamini kwa neno la Mungu na kwa masakramenti. Yesu mwenyewe alihakikisha kuwa watu wanakuwa na hali njema kiroho na kimwili. Tatu, kanisa ni chanzo cha nguvu. Kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Wakristo watatoa pepo, watanena kwa lugha, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Sehemu hii ya maandiko matakatifu hutumia lugha ya picha yenye maana kwamba Mkristo anayo nguvu ya kupambana na maisha ambayo wengine hawawezi kuwa nayo. Nguvu hizo Ni kwa neema na baraka ambazo kwa imani tunazipata kutoka kwa Yesu mwenyewe. Nne, kamwe kanisa halijaachwa pweke katika kufanya kazi ya Mungu. Daima Kristo anafanya kazi pamoja na kanisa na ndani yake na kwa njia yake. Bwana wa kanisa bado yupo na kanisa daima na ni mwenye nguvu. Baada ya kuwatuma hao 11, tunaona kuwa Yesu anapaa mbinguni, mitume wanaenda kuhubiri na Bwana anatenda kazi pamoja nao kadiri alivyoahidi. Nasi kumbe yatupasa tutambue kwamba tunatumwa kufanya umisionari na Bwana yuko nasi daima katika utume wetu. Hivyo basi, kila mmoja wetu ajitathmini ni kwa kiasi gani anaoishi utume wake wa umisionari. Je, tunatimiza kwa uaminifu wajibu huo tuliokabidhiwa? Je, tunatambua nafasi ya Mungu katika shughuli zetu za kila siku? Tuombe neema za Mungu ili kazi ya umisionari iweze kufanikiwa na ulimwengu wote upate kumjua Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Hekima Marco Maria Mwageni wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Sauhidi ya pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.